Mtazamaji, katika pumzi hiyo ni kwamba Kenya iliungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya walemavu duniani ambao hufanyika kila tarehe 3 mwezi Disemba, ambapo ilikuwa hapo jana. Serikali imetakiwa kuendelea kuwatambua walemavu na hata kutoa nafasi za ajira kwa waliohitimu. Hata hivyo, swala la michezo liliibuliwa na bingwa wa michezo wa badminton Mary Nduku aliyesema wanapitia changamoto nyingi haswa katika kupata vifaa vya michezo vya watu walio na ulemavu nchini.
And today's theme is forging disability inclusion in advancing social progress. That society cannot say it's progressing if it does not look at the most vulnerable people in their society and make them feel part and parcel of that community.
Tumekuwa tukipigania haki yetu pia sisi huku Kenya, tukaweza kuweza kusherekea sherehe hii ya UN Day. Ni wakati wa kujimudu, tujue pia sisi tuko kama binadamu, tuko kama binadamu. Wakipitisha jambo lolote kwa bunge linahusu walemavu likuwe implemented, ndio na sisi tuweze jimudu kama watu wale wengine.
Kama mchezaji unapotumia the wrong prosthetic, you find whereby unapata changamoto with the movement and everything. You can be having a good shot, but your opponent will be faster to you. He will just oppose you with the movement. So unakuwa limited with that. So what I could say is government to come up the way in a way whereby sisi kama amputee athletes tutaweza kusaidika.
Haya, mtazamaji wa Chuma Dhahabu.